Let's now head back to that story I had promised from our very own Daniel Kariuki. Conflict of interest between Ngare Ndare community and Ngare Ndare Forest Trust over the forest has escalated after residents led a destruction of a canopy walk that is a tourist attraction in the forest. The residents who held demonstration inside the forest have accused the Ngare Ndare Forest Trust of attracting and killing the livestock, with several herders arrested, prompting the destruction of the 400-meter-long canopy walk by setting it ablaze. Listen to that story.
These were the scenes that characterized Ngare Ndare Forest. Destruction of a tourist canopy in the forest by irate residents of this area. Not even this house was spared. And after the destruction, the residents embarked on a protest in the forest. All this time, the police watched with little to do. This brought by a conflict between the residents of the Ngare Ndare community and Ngare Ndare Forest Trust, and residents accusing the trust of killing their livestock.
The total of missing animals ni 201. Kwa hivyo hao wengine hao wananchi ndio hizi mangosi nusu nusu bado wamezibeba hapa. Kwa hivyo tumeenda hasara. Watu wetu, wachungaji wetu, kuna wale wamelala msituni, kuna wale hatujaona kama hata wako na uhai mpaka saa hizi.
Mimi niko na ushungu mingi sana siku ya leo kwa sababu ya kudhulumiwa na trust. Walianzia wamama, tunakuja tunakata risiti, tunaingia forest na tunakatia risiti serikali. Tukiingia forest tunafurugwa na askari wa trust.
They now want the trust out of the forest that they claim to have protected for years.
Amejihami kabisa kwa colony area hii kutoka Manyangalo, amecolony, amelalia watu. Watu wa Manyangalo iko shida sana. Sasa amehamia Ngare Ndare. Amefungia hata sisi mali ng'ombe anapita, amefunga mpaka ng'ombe anapita barabara ya gari tu kusunguka. Ameangamisha sisi ya kutosha. Wakina mama ameangamisha kwa kuni.
Hatuna shida na KWS, tutaendelea kutunza wanyama, tutaendelea kutunza forest, lakini biashara ya shali hatutaki katika msitu hii.
Jamii ya Masai wengi ambaye ndio wafugaji ndio wanakatazwa hata kuingia hizo makomiti kwa sababu hawabai ile idea ya huyu mzungu ambaye anataka. Kwa hivyo sisi tutamalizia hapo na kusema hiyo tabia ikome na ng'ombe yetu na mbuzi yetu irudi yote.
Efforts to reach the Forest Trust management were